Sana wapendwa wote katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwenu na dawati la Umoja Church, na leo tunakaribisha katika kipindi chetu, tunaendelea na somo letu la somo sehemu ya pili ambayo tunaongozwa na mwalimu mchungaji Pastor John Sembatwa. Sasa hivi kabla hatujaendelea, nitapenda kumkaribisha Baba Mchungaji Abisalom Nasua, kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja Church, atufungulie kipindi chetu kwa sasa. Karibu sana baba mchungaji. Oh, hayupo. Naona baba mchungaji hayupo, kwa hiyo nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Bwana Dada Gladness Msemo.
Amen. Amen.
Baba mchungaji umeingia? Dada Gladness, utufungulie kipindi chetu cha Bible Study kwa sala. Ongea dada. Amen.
Asante Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, sifa na utukufu ni za kwako Bwana. Asante kwa ajili ya majira yaliyo tofauti tofauti, kila mtu na nchi yake na kila mtu kwa masaa yake. Roho Mtakatifu, ni kipindi kingine kizuri kabisa, kipindi cha Bible Study, kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, kila mtu aliyeamka muda huu au wale ambao wamekaa toka asubuhi mpaka jioni, muda wao mzuri wa kulisikiliza neno la Mungu. Roho Mtakatifu, ninamweka mtumishi wako katika madhabahu hii, yale atakayotufundisha Baba, tukapate kibali mbele zako. Asante Roho Mtakatifu kwa kila mmoja aliyeingia. Ninang'oa kila roho ya usingizi kwa wale ambao wamechoka. Nang'oa kila roho ya usingizi kwa wale ambao wameshughulika na shughuli nyingi sana mchana kutwa. Roho Mtakatifu, ninakusihi na kuomba sasa, damu yako ya thamani ikapite ndani ya mtumishi, ili kile kitu ulichomwachilia, yale mafuta ambayo umeachilia ndani yake yaweze sisi kuyapata na kutuachilia sisi kwa sehemu ya maneno au kwa sehemu ya neno lako ulompa na utumishi uliompa ndani yake. Roho Mtakatifu, tunakusihi, tunakuomba damu yako ya thamani inenayo mema ikanene kwa kila mmoja aliyeingia na kwa mtumishi. Asante kwa sababu ya madhabahu hii. Baba, tunalibariki jina lako, tunalisifu jina lako. Amen.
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 Asante sana dada Gladness Msemo kutoka kule Mwanga, Tanzania, kwa ufunguzi wa kipindi chetu. Basi kabla tujaendelea, nitapenda nimkaribishe mtumishi wa Bwana, kiongozi wa dawati letu, Brother Jerry Mkony, atupe taratibu zinazoendelea. Karibu sana Brother Jerry.
Amen. Asante sana Brother Jimmy kwa kutufungulia kipindi siku ya leo, na vile vile mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladys Msemo kwa sala ya kufungua kipindi. Niwakaribisha wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kinachorejea kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, ikikutangazia kutoka popote duniani. Na kwa siku ya leo basi mwalimu wetu atakuwa anazungumza kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hivi sasa, kwa kawaida, kama kawaida, laini yako ipo katika mute, utapata nafasi ya kujiuliza swali ama kuchangia dakika zipatazo 40 kuanzia hivi sasa. Lakini kabla ya hayo, tafadhali endelea kuwa shemasi ukiforward message hii ya ukaribisho, utume ile flyer kwa wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba sehemu ya pili ya kipindi chako cha Bible Study kinaanza rasmi. Namwona mtumishi tayari ameamka salama salimini kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania, na ataingia katika sehemu ya pili ya somo letu hili la kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto. Ilikuwa ni kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto, na mwalimu wetu basi kwa siku ya leo kama ilivyokuwa last week ni mwalimu Pastor John Sembatwa.
Tamkaribisha, ataanza kwa summary ndogo sana ya pale tulipoishia last week, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya somo letu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 Brother Jerry. Nasalimu katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa ambayo ametupa tena kuweza kushiriki Bible study yetu hii. Mungu awabariki nyote na mbariki baba yetu Askofu Absalom Nasua na mama Nasua kwa ajili ya maono haya makubwa ambayo ni ya kuifikia dunia na watumishi wote na viongozi wote wa Bible Study. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tulikuwa na somo
Amen.
Amen.
hili ambalo
Amen.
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 Amen. Amen.
linahusisha majira ya maisha ya mtu na uharibifu ambao unafanyika katika majira kupitia ndoto. Na last week niliweza
Mpiradhi kidogo, nafikiri line ya mtumishi imepata mushkil kidogo, tumpe sekunde chache ataweza kurudi. Amen.
Amen.
area kwamba ni kitu gani ni katika interest area, kwamba uharibifu wowote unaotokea kwenye majira mapya, kutoka majira mapya. Nikazungumza kwa habari ya ndoto na nikazungumza kwa habari ya measurement kubwa ya majira ya mtu, na nikatumia neno hili la mapambazuko. Mapambazuko. Kwa hiyo tuweza kuangalia mapambazuko at the interest area kubwa, au mapambazuko at the main gate ya kupitisha au ya kutokupitisha uharibifu katika majira ya mtu. Na tukasimama na neno hili la Ayubu 7 mstari wa 14, ambalo andiko linasema, ndipo unitishapo kwa ndoto, ndipo unitishapo kwa ndoto. Tukaangalia kipengele A, nikaelezea, lakini pia tulisimama na Ayubu 28, lakini pia tulisimama na Ayubu 38 mstari wa 12. Sasa leo tutazungumza kwa habari ya mapambazuko tena, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefungwa na majira tofauti tofauti, au maisha ya mwanadamu yako chini ya majira tofauti tofauti, na majira ya maisha ya mtu yamebeba hatua za mtu. Maisha ya majira, maisha ya mtu kwenye hatua. Hatua za wanadamu zimebebwa ndani ya majira tofauti tofauti. Na tunapozungumza msimu mpya wa maisha ya mtu, maana yake kila mwanadamu ana msimu wake, ana msimu wake ambao aidha utakuwa unabeba hatua au unabeba anguko. Kwa hiyo kama kila mwanadamu ana msimu wake ambao unakuwa aidha umebeba hatua au anguko, maana yake huo msimu mpya wa mwanadamu, adui naye anauangalia sana huo msimu mpya wa maisha ya mtu, adui naye anauangalia ili aweze kupanda kisichofaa. Na wiki iliyopita nimesema mapambazuko ni mwangaza wa siku, mapambazuko ni mwangaza wa siku, na nikasema normally mapambazuko yanarate kwenye majira fulani ya muda fulani, na mapambazuko ni mwangaza wa maisha ya mtu. Na wiki iliyopita nikasema kwa watu wengi ambao waga wanaota ndoto, wakifanya research zao watagundua muda mwingi ambao wanapata ndoto ni wakati wa mapambazuko. Kwa sababu gani muda mwingi ambao watu wanapata ndoto ni wakati wa mapambazuko? Kwa sababu ndipo kunakobeba mwangaza wa siku. Sasa ndoto ni njia ya kiroho, aidha ni Mungu au adui hutumia ndoto kupitisha taarifa. Taarifa inayopitishwa kwenye ndoto inaweza ikawa imetoka kwa Mungu au imetoka kwa adui, lakini siku zote Mungu anapokuwa anataka apitishe taarifa ya mtu, siku zote Mungu hawezi akaudanganya katika taarifa ya mtu, lakini adui anaweza akadivert taarifa ambayo Mungu aliachilia kwa mtu, adui akiwa ameshika mwangaza wa majira mapya katika maisha ya mtu, adui anaweza akadivert hiyo ndoto. Kwa tutaenda kwa mifano halisi kabisa katika Biblia, halisi kabisa katika Biblia, kwa sababu maisha ya mtu pasipo kuwepo na majira ya msimu wake mpya, maana yake hakuna hatua itakayohesabika kwa mtu. Naomba nisomewe Waamuzi 16 mstari wa pili. Naomba nisomewe Waamuzi 16 mstari wa pili.
Waamuzi 16 mstari wa pili.
Ndiyo.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, Na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Amen.
Amen. Ikiwa kuna kitu ambacho unanisikiliza, lazima ukinote down. Mapambazuko ndiyo mwangaza wa majira ya mtu, na wakati ule wa mapambazuko, Mungu akiwa ameshika, Mungu akiwa amecontrol lango la mapambazuko, any information, taarifa yoyote concern na hatua zako mpya katika msimu huo mpya, Mungu atahakikisha analinda hizo taarifa, kwa sababu maisha ya mtu yanabebwa na taarifa, kwamba katika msimu wako mpya ni taarifa ipi ambayo inakuwa inapitishwa katika huo msimu wako mpya, katika lango la kiroho la mapambazuko. Ndio maana kuna watu ambao Mungu aliwapa alert kwamba katika msimu wako mpya lazima Mungu mimi nitahakikisha unapata green card. Adui anapokuwa ameshikilia lango lako la msimu wako mpya na akapata hiyo information, adui hana uwezo wa kuterminate hiyo information pasipo kutumia lango lako la majira yako mapya. Kwa hiyo ndo pale ambako unajikuta kadiri unavyotaka kupata green card yako katika msimu wako fulani wa maisha, ndipo unaposhangaa unaota wewe uko Marekani, kwenu ni Iringa, unaota upo kwenu Iringa, lakini unaota uko kwenu Iringa umevaa uniform zako za primary school au secondary, lakini unaona unapambana kufanya mtihani ambao maswali haujamaliza, halafu unashtuka. Na sasa ukishtuka, unashindwa kuelewa ya kwamba huu ni msimu wangu mpya, na kwa kuota kwangu huku ni ishara kuna taarifa yangu ambayo adui anataka aiondoe. Sasa usiposhughulika leo lango ukasema tulilikemea ndoto, lakini unapokuwa unakemea hiyo ndoto, hakikisha una attack hilo lango la mapambazuko ambalo linatakiwa libebe mwangaza wa majira yako mapya au mwangaza wa siku yako mpya. Usiposhughulika na hilo lango, maana yake kitakachosimama katika msimu wako mpya ni wewe kukosa kupata hiyo green card. Sasa kwa mfano huu ambao tunausoma hapa, watu wa Gaza walikuwa na some personal conflict, na walipoambiwa ya kwamba ameingia kwa yule mwanamke Delila, waliamua kumzingira Samson, na Biblia inasema walimvizia Samson usiku kucha. Biblia inasema walimzingira Samson usiku kucha, na Biblia inasema penye lango la mji wakanyamaza usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutakapomuua. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samson amekuja huku, wakamzingira. Hawa watu wa Gaza walikuwa wako against na Samson, Na wapendwa wa Kristo Yesu, Samson aliinuliwa na Mungu katika kipindi ambacho Israel walikuwa wako chini ya utawala wa watu ambao wanaitwa waamuzi, judges. Na Biblia inasema maisha ya wana wa Israel yalikuwa yako katika cycle hii. Israel walikuwa wanatenda dhambi, sin. Walipokuwa wakifanya dhambi walikuwa wanaingia kwenye mateso. Israel walikuwa wakiingia kwenye mateso, walikuwa wanafanya sin, alafu wanaingia kwenye suffering. Walikuwa wakiingia kwenye mateso, yale mateso yanawapa pressure Israel ya kufanya supplication, ya kufanya dua sana. Walikuwa wakifanya maombi Mungu ili awape wokovu, ili awape salvation, ili aweze kuwarescue wana wa Israel. Ilikuwa inamgharimu Mungu kutengeneza au kuachilia mwamuzi mpya wa Israel ili aweze kuwasimamia Israel, ili aweze. Mungu alichokuwa anafanya ni kuachilia mwamuzi wa Israel. Sasa Israel walipitia hatua ya sin, wakaingia kwenye suffering, wakaingia kwenye supplication, wanaingia kwenye salvation. Sasa ili Israel waweze kuingia kwenye salvation, it was God duty, ilikuwa ni kazi ya Mungu kuachilia mwamuzi atakaye wasimamia Israel ili waweze kusurvive. Na this time, na katika mwangaza huu wa majira haya mapya, Mungu alimwachilia Samson. Samson akazaliwa kwa kwenye familia ya mzee Manoa. Kwa Samson haya yalikuwa ni majira yake mapya ya kuwa mwamuzi wa Israel, ya kuweza kuhakikisha Wafilisti wote walio kinyume na Israel hawainuki kinyume na Israel. Kwa hiyo spiritually, kiroho kwa Samson alikuwa ni kwenye new season, na hawa watu wa Gaza wanataka kumuua Samson, wanataka kummaliza Samson, lakini ili wamalize majira mapya ya Samson, walihakikisha korobo shata majira, wanatafuta nyumba ambayo Samson ameingia, alafu wakaizingira ile nyumba usiku kucha. Neno kuzingira nyumba usiku kucha ina maana usiku kucha walikaa kimya wakifanya monitoring, lakini walipokuwa wanafanya monitoring, unaweza ukafanya monitoring ya project, lakini unaweza ukawa hauna controlling ya hiyo project. Hawa walikuwa walifanya monitoring usiku kucha, lakini ili waweze kutake control ni lazima wasubirie kwenye lango la msimu mwingine wa Samson. Kwa iliwalazimu wasubirie mapambazuko ili watimize assignment walionayo ya kumuua Samson. Siku zote adui anayesimama na wewe ili kuharibu msimu wako mpya, ili kuharibu mwangaza wako kwenye new season yako, adui huhakikisha wanakuacha usiku kucha. Wanaweza wasikuguse usiku kucha, lakini wakasubiria Katika open gate la mapambazuko, wanapokusubiria wakati wa mapambazuko, wanakusubiria ili watimize mission yao, ili watimize mpango wao wa kumaliza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya msimu mpya. Ikiwa kuna kitu ambacho wakati nasoma nilipata nacho kigugumizi sana, nimestaka, nikawa najiuliza kati ya usiku kucha na mapambazuko, wapi ambako pana nguvu ya kumaliza mtu? Kibinadamu niliona usiku kucha ulikuwa ni muda ufaao wa hawa watu wa Gaza kumaliza Samson, lakini kiroho, ili wamalize Samson walihitaji mapambazuko. Maana yake walihitaji wamalize Samson katika msimu mpya. Korabashata, korabashata. Nilikuwa na mwanangu wa kiroho kanisani, na nilikuwa naye na maombi ya muda mrefu kwa habari ya kuzaa kwake. Alikuwa hazai, alikuwa hazai. Kwa hiyo nikiwa naye na maombi ya muda mrefu, siku moja nilipata mzigo sana wa kumwombea usiku, na ilipofika mapambazuko, ambako kwa huku Dar es Salaam, kwa huku Tanzania, mapambazuko yetu ni kuanzia hapo saa 10. Ghafla ndani yangu nikawa nasikia mzigo nimpigie simu, nimpigie simu. Kwa hiyo nilipompigia simu muda huo, si muda rafiki sana kwa kumpigia mtu simu, lakini nilipompigia simu muda huo, simu iliita kupokelewa, ikabidi nipigie mume wake, akapokea, akaniambia ndio mchungaji. Nikamwambia uko na mke wako hapo? Akaniambia ndio. Nikamwambia shika tumbo la mke wako, alafu nikaomba. Baada ya kuomba akaenda washroom, na kilichokuwa kimemwamsha ni yeye kwenda washroom. Lakini nilipopiga simu yake akamwambia baba nataka aombe na sisi, usiingie washroom kwanza. Nilipoomba naye akaenda washroom. Alipofika washroom, Roho Mtakatifu akasema naye. Yeye anasema tu nilisikia ndani yangu, lakini mimi nikajua ni Roho Mtakatifu alisema naye kwamba flush choo. Alipoflush choo, ndani ya choo, imagine ni choo cha kuflush, kuna nyoka alitoka ndani ya choo. Kuna nyoka alitoka ndani ya choo, akatoka akaenda kwenye choo kingine cha public, maana choo alichokuwa ameingia kilikuwa ni kile cha master bedroom. Alipoflush kule hapakuwa na nyoka, kwa akajisaidia kule. Kesho yake asubuhi nafika ofisini, wao ndio wageni wangu wa kwanza. Waliponielezea ile scenario, nikawaambia spiritually ungeenda chooni. Maana yake spiritually, kiroho, yule nyoka alikuwa na symbolize, ilikuwa ni symbolic ya madhabahu ya mizimu ya kwao ambao hairuhusu wapate uzao. Kwa hiyo wakati naomba na yeye alifika ofisini, tukagundua ya kwamba it was planned spiritual, it was planned. Usiku huo asingeweza kupata uzao. Baada ya miezi miwili akajigundua ya kwamba ni mjamzito, lakini alipocalculate hesabu hospitali na daktari wake, akagundua mimba iliingia siku ile Tarehe ile ambayo niliomba nao wakati wa mapambazuko. Ulimwengu wa roho unacheza na majira. Ndio maana majira ya mtu yakibadilishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, haijalishi huyo mtu ana juhudi ya kufanya kazi masaa mangapi kwa siku, haijalishi huyo mtu ana juhudi ya kujiendeleza kwa shule kwa namna gani, haijalishi huyo mtu ana juhudi ya kujituma kwa namna gani, lakini majira ya mapambazuko ya mtu yakiingiliwa, adui akafanikiwa kupitisha mauti, maana yake hakuna kitakachodumu kwenye maisha ya huyo mtu. Ukiangalia kilichokuwa kinatafutwa na Wafilisti katika lango la mapambazuko na majira ya Samson ni kupitisha mauti, ni kupitisha mauti. Maana ukisoma Biblia yako vizuri utagundua Samson miji mingine alienda na alitoka salama, lakini hawa watu wa Gaza waligundua ili tushughulike na Samson, hatuwezi tukashughulika na Samson asubuhi, hatuwezi tukashughulika na Samson usiku, lazima tusubirie mapambazuko. Na ukiangalia aliingia katika nyumba ya Delila, na ukiangalia kiroho, historia ya Samson ilipata shida sana. Delila hakuwa mke wake wa kwanza, hakuwa mwanamke wake wa kwanza, lakini ukiangalia shida kubwa katika maisha ya Samson aliyapata alipoingia katika nyumba ya Delila, kwa sababu watu wa Gaza waligundua usiku kucha hatampiga Samson, ni bora tukakaa kimya usiku kucha, lakini tukifika mapambazuko we have to find a way forward. We harabashikoropodia basata. Najua Mungu amenituma kwa majira haya na wakati huu. Kuna watu ni misimu yao mipya wanaiendea, na kuna watu misimu yao mipya imepita na uharibifu ulikwisha simamishwa, na tayari kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako. Kumbuka, mauti inapopitishwa kwenye msimu wako mpya, si rahisi mauti ikatokea mara moja. Chochote ambacho unakiona kina mauti kwenye maisha yako, cha kwanza kilichotangulia ni uharibifu. Ili mauti iwepo ndani ya msimu mpya, ni lazima uharibifu kwanza uanze. Ndio maana unaweza ukajikuta ya kwamba kabla ya uchumi wako kushuka, kitu cha kwanza ambacho adui alikitanguliza kwako ni kwanza kushindwa kulipa bill kidogo kidogo. Una bill nyingi, unashindwa kwanza kuzilipa. Kwa hiyo unaanza kubakisha, unasema sasa hivi nabakisha vitu ambavyo ni basic. Sasa unaposema unabakisha vitu ambavyo ni basic, maanake tayari kuna uharibifu kwenye uchumi wako umeanza. Angalia mtu yoyote ambaye alikuwa na utaratibu wake fulani wa maisha, alafu ghafla anaanza kukatisha baadhi ya vitu, baadhi ya vitu, baadhi ya vitu, baadhi ya vitu. Mwisho wa siku anajikuta hawezi kufanya chochote. Karabashandarabosinda korabashikarada. Sasa maana yake kabla hajashindwa kulipa bili zote, alianza kupunguza baadhi ya vitu. Hatua ya kupunguza baadhi ya vitu tunaita uharibifu, na ili mauti iwepo lazima uharibifu uwepo. Kama ni kazini, kwenye majira yako mapya ulikwisha yaingilia, utashangaa tu ghafla unapata warning letter, mara umeingia kwenye discipline hearing, baada ya muda unafukuzwa kazi. Sijui ni kitu gani ambacho katika ulimwengu wa kiroho kimepandwa, kimetengenezwa, kimetengenezwa, kimetengenezwa. Biblia inasema hawa watu walipopata taarifa walisema hatuwezi kumgusa Samson usiku kucha, tutakaa kimya, tutakaa kimya, tutakaa kimya. Lakini wakasema ikifika mapambazuko tutamuua Samson. Ukiangalia Vita ya Samson ya uharibifu mpaka macho yake yanaondolewa, alipata akiwa Gaza, alipata akiwa Gaza, alipata akiwa Gaza. Haleluya! Ukiangalia Samson mpaka Delila anambembeleza, anamwambia Delila siri za nguvu zake. Uharibifu wa Samson kutobolewa macho ulianzia hapa. Walichokifanya hawa watu kwa Samson kuingia kwa Delila, maana yake kwa Samson ilikuwa ni season yake mpya. Kuna hawa Wafilisti walichokifanya ni kuhakikisha ya kwamba katika msimu mpya wa Samson hawatamgusa usiku kucha, watahakikisha wakati wa mapambazuko, wakati wa mapambazuko. Na ukiangalia kile ambacho walikideclare, manake waliposema tutamuua, manake walitoa taarifa, manake waliamrisha. Hiki ndicho ambacho nilikisema last week. Ngoja nirudie tena mstari wa last week wa Ayubu 38:12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Maana yake hawa watu walijua kwenye ulimwengu wa kiroho huu ni msimu mpya wa Samson. As long as amekuja Gaza, wao walichokimbilia ni kujulisha mapambazuko, ni kujulisha, kutoa taarifa kwamba katika msimu mpya wa Samsoni lazima mauti iwepo kwa Samsoni. Sasa kabla ya mauti kwa Samsoni ni lazima tufanye uharibifu kwa Samsoni. Okay, kwa lugha nyingine rahisi, ndani yako Mungu ameweka maono. Ndio maana ukaenda Marekani au ukawepo sehemu yote ambayo upo, Mungu alipoweka hayo maono, maono yoyote ya mtu yamefungwa ndani ya muda. Maono yoyote ndani ya mtu yamefungwa ndani ya muda, na maisha ya mwanadamu yaliyofungwa ndani ya muda yana majina mawili, yana dark season na day season. Ngoja nikupe mifano yangu hapa. Nilipokuwa kwenye dark season, unaalikwa mahali mtumishi, unahubiri ujumbe, na unamwona Mungu akiponya kupitia ujumbe, akirehemu kupitia ujumbe, akifungua kupitia ujumbe. Lakini unaweza ukatoka hapo ulikoalikwa. Kwa miaka yangu ile ya nyuma, you don't get any appreciation, lakini unakuta hata hela ya nauli ya kutoka huko ulipo kwa kuhubiri kurudi nyumbani hauna. Hata waliokualika hawajakushika mkono wa ushirika. Unakuta unarudi nyumbani. Ni kweli Mungu amefanya, lakini kibinadamu ndani ya moyo wako unakuwa na masikitiko na maswali mengi. Kwa Mungu anataka kukutumikia, hawa watu hawajaona ya kwamba nimekuja hapa kwa daradara, hawajaona ya kwamba I need the fare of transport. So even to get a single day, it was hard. It was hard. It was hard. Lakini Mungu aliponiingiza kwenye day season, I cannot struggle for transportation fees. Siwezi kustruggle kwa nauli ya kutoka point A kwenda point B kwa ajili ya kuhubiri Injili. I cannot struggle kwa sababu niko kwenye day season. Day season ni majira ambayo you don't struggle a lot.
Kuna ujumbe nilihubiri nikiwa kwenye dark season. Huo ujumbe nikirudia leo kwenye day season kuhubiri, neema ambayo itapita kwenye day season haiwezi kalingana na neema ambayo itapita nikiwa kwenye iliyopita nikiwa kwenye dark season. I can't forget nilipokuwa kwenye dark season, nilialikwa kwenye mji fulani hapa Tanzania, kajiandaa nikaenda, na nilipofika mchungaji aliposimama madhabahuni nikafikiria atanialika kwamba tuna mtumishi wa Bwana amefika hapa, lakini mchungaji aliposimama madhabahuni akahubiri yeye. Baada ibada akaniambia, ni Roho Mtakatifu alinisemesha nihubiri mimi. Sasa nikauliza, ni Roho Mtakatifu yupi ambaye hana utaratibu? Siwezi nikamuuliza mchungaji, ila nikajiuliza ndani ya moyo wangu. Kwa unapokuwa kwenye dark season, in the hard time, day season ni majira ambayo Mungu anabadilisha mwenendo na mfumo wa maisha yako sawa sawa na kile ambacho amekutengenezea ndani ya majira. Ni hatari sana Mungu akawa amekutengenezea new day season yako, kipindi chako cha kufurahia wewe kuishi huko Marekani, kuishi kwenye nchi uliyopo, halafu ghafla katika lango la mwangaza wako kwenye msimu, adui akaja akaweka mauti, kwa sababu kabla ya mauti kumaliza maono yaliyoko ndani yako, kitu cha kwanza ambacho kinatangulia ni uharibifu. Samsoni alipoingia kwenye ule mji, kitu cha kwanza ambacho hawa walijulisha majira mapya ni mauti. Na kabla ya mauti kumvaa Samson, kitu cha kwanza ambacho kilitangulia ulikuwa ni uharibifu. Maandiko yanasema Samson alipoeleza juu ya siri ya nguvu zake, alimwambia Delila. Lakini angalia, maandiko yanasema, je, umejulisha mahali pake? Maana yake majira yoyote ya maono au ndoto za maisha ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Don't forget this, don't forget this, don't forget this, don't forget this ever. Majira yoyote ya ndoto yako kutimia, majira yoyote ya maono yako kutimia, yamefungwa ndani ya location, ndani ya eneo, ndani ya eneo. Ndio maana adui akitaka kuharibu majira, hata kama uko wapi, ataweka ndoto ambayo itarelate na majira fulani yako ya nyuma. Sasa unaweza usielewe kwa nini adui anatumia majira ya nyuma, lakini kiroho unapoota uko pointi C, ukaota uko pointi A, maana yake hapa kuna kucheleweshwa kwako. Na vita kubwa ipo kwenye maono au ndoto ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema wale Wafilisti wakaingia kwenye nyumba ya Delila. Walichokifanya walipomkamata Samson, hawakushughulika kukata mikono ya Samson, hawakushughulika kukata miguu ya Samson. Walichoshughulika cha kwanza cha kufanya uharibifu kwa Samson ni kutoboa macho yake. Kwa nini walitoboa macho ya Samson? Walifanya uharibifu juu ya maono ya Samson. Maono ya Samson yalikuwa ni kuamua juu ya Israel ndani ya majira yale kwamba Wafilisti wasiwatese Israel. Kwa Samson kutokuwa na nguvu ya kuona, maana yake nafasi yake ilipigwa. Karabashan korobosa. Sijui ni kitu gani ambacho walikipitisha kwenye lango lako la mapambazuko. Ulikuwa na uwezo wa kufanya savings zako, ulikuwa na uwezo wa kufanya project zako, ulikuwa na uwezo wa kuendesha maisha ya wazazi wako, ndugu zako, na wewe mwenyewe maisha yakaenda. Lakini kuna msimu tu ulipita na kuna kitu kikapandwa ndani ya huo msimu. Maandiko yanasema ndani ya konde mbegu ilienda kupandwa, lakini ilipo baada ya kumaliza kupanda ile mbegu, adui alienda akaweka magugu. Lakini mwenye shamba akasema no, kwenye msimu mpya wa mavuno tutatenga kati ya magugu na kile ambacho tunakivuna. Yamkini toka Januari kuna mzigo ulikuwa nao juu ya maono yako, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Haijalishi wameshambulia lango lako na mapambazuko, lakini haya ni majira mengine ambayo Mungu ametupa upate ufahamu huu ili tuweke magugu pembeni, tu control kwa kuondoa uharibifu uliofanyika wa magugu kukaa pembeni, tuvune kile ambacho Mungu amekipanda ndani yako. Amen. Kwa leo naishi hapo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Sembatwa kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya pili hii na ya mwisho ya somo letu hili kubwa zuri na kusisimua. Title kumbuka basi ilikuwa ni kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto. Na kama kawaida basi sasa moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ile ya maswali na majibu pamoja na kuchangia, nafasi ya kipekee kabisa ya kuhakikisha kwamba hutoki na dukuduku lolote katika somo hili kwa jinsi ambavyo umelisikia na kulielewa, lakini vile vile sio kwa siku ya leo peke yake, na vile vile kwa vile wiki ya jana wakati ulikuwa katika sehemu ile ya kwanza. Simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 na utafanya hivyo mara moja tu, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tafadhali ndani ya dakika 2, mwalimu atapata dakika 3 kujikaribisha. Karibuni, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Karibuni.
Amen. Mimi ni Sen, napiga kutoka Florida. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa na nafasi ya kusikiliza Bible study hii na ya kwanza na hii ya pili. Kwa kweli namshukuru mtumishi wa Mungu alivyotutafsiria hili neno. Limetufungua sana. Well, mimi binafsi limenifungua. Hiyo habari ya Samsoni na jinsi ambavyo umeielezea, nimependa sehemu ambayo ulikuwa umesema hiyo swala la uharibifu, pale mtu anapoingilia maono yako alafu anafanya uharibifu. Sasa ameshatobolewa macho, then ukafika mwisho ukasema sasa kama vile sasa tumeshagundua kwamba this is what happened, na huu sasa ni msimu wa kuacha magugu na kupanda majira mapya. Je, tunahitaji kusafisha lile lilopita? Ndio swali langu la kwanza. Swali la pili, kama tunahitaji kusafisha, ni maneno gani ambayo tunaweza kusimamia ili tuweze kuvuka sasa kwenda kwenye msimu mpya? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo. Karibu mwalimu.
Okay. Kitu cha kwanza, lazima uharibifu unapofanyika ni lazima restoration iweze kufanyika. Kuna vitu adui akishaviharibu ni lazima adui atoke kwanza. Adui ameharibu maono yako kwenye kazi, ni lazima kwanza tutoe adui aliharibu kwanza. Tukishatoa adui aliharibu kwanza, lazima tufanye prayer of restoration.
Na adui yoyote ambaye ana uhalali. Ukiangalia hao Wafilisti ilibidi wamtumie mwanamke ili wapate uhalali wa kujua the secret behind. Kwa hapa lazima tufanye maombi ya toba na rehema. Ndio maana ukiangalia Samson wakati amepanda kule juu, ameenda kushika zile nguzo, ukiangalia maombi yake yale kwa unyenyekevu kabisa, Samson, maandiko yanasema Samson akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa macho yangu mawili. Lakini ukiangalia mwisho wa siku Samson anadeclare mwenyewe kwamba nife na hao Wafilisti. Kwa hiyo Samson alifanikiwa, lakini kuna kitu ambacho Samson hakufanya nacho kazi. Hakufanya kazi na restoration. Siku zote unapomwataka adui anapotoka kwenye maisha yako, ni lazima restoration ifanyike. Na the only way ya kupata restoration kwetu, maandiko yanasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Maana yake rehema, maombi ya rehema ni maombi ambayo yanatutoa kwenye mikono ya uharibifu uliofanyika kwa uhalali. Amen.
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 Amen, amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Nirudi kwa moja swali hapo Nisan, tupokee.
Ya, tupo sawa, na ningependekeza kama itakuwa na nafasi wakati mwingine kwenye Bible study tuangalie kwenye hilo swala la maombi ya restoration na maombi ya rehema. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo dawati limenukuu. Tuendelee. Angalia mtu mwingine simu yako hapo, bonyeza alama nyota nambari 6, utafanya mara moja tu itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, swali ama changizo. Tuendelee, tuna dakika zaidi ya 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo.
Amen.
Karibu.
Amen. Consolata Ishengoma from Omaha, Nebraska. Swali langu ni kwamba unatofautishaje roho ya ucheleweshaji na wakati wa Bwana kama uharibifu hauonekani kwenye macho ya nyama? Amen.
Sana sana kwa swali zuri hilo. Mwalimu, karibu.
Okay. All the time. Biblia inasema jambo lililotarajiwa likikawia, moyo huugua. Na chochote ambacho ni Mungu anakichelewesha, ni Mungu anakichelewesha kwa sababu fulani. Lakini chochote ambacho Mungu anakichelewesha kwa sababu fulani, Mungu anachokihakikisha ndani ya moyo wako ni kuhakikisha ule msukumo ndani ya moyo wako wa kumtegemea Mungu haupotezi tumaini. Ndio maana ukiangalia safari ya Israel ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini maandiko yanasema nguo zao hazikuchakaa. Maana yake kile ambacho Mungu anakichelewesha kwa kusudi lake, Mungu anaachilia neema ya mtu kusurvive. Lakini kile ambacho kinachelewa kwa sababu majira ya mtu amepigwa, hakunaga neema ya kumfavor mtu katika hilo.
Amen.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri to the point. Dadangu Konso kutoka pale Nebraska, tuko pamoja.
Amen, tuko pamoja.
Amen, amen. Nitaruhusu swali la mwisho kwa siku ya leo. Changamka hapo, alama ya nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6. Naam, basi nitauliza, kuna maswali yalikuwa yamekuja studio hapa marefu marefu, nitapata nafasi ya kuuliza moja tu kwa sababu ya muda. Mwalimu muuliza swali anasema kwamba hii ni husiana na yale mambo ya ndoto. Anasema kama unaota mambo ya nyuma, je, kuota kwako mambo ya nyuma inamaanisha kwamba kuna kitu zaidi kinabidi kifanyike kwako katika maisha yako kiroho? Na kama je, ikiwa vice versa, ukiwa unaota mambo ambayo bado hayajatokea lakini mazuri mazuri, does it mean kwamba umejiprophesize kwamba unaenda mahali pazuri? Na kama je, ukiona kitu cha mbele ambacho si kizuri, does it mean je kitakuja kutokea ama unajiwekea balaa? Karibu.
Okay, ukiwa unaota kitu cha mbele ambacho sio kizuri, tuanzie nyuma kuja nyuma, tuanzie nyuma tujue
Okay. Tuanzie point ya mwisho. Okay.
kwamba ukiwa unaota kitu ambacho sio kizuri, si ndio?
Naam.
Kwamba kina okay, siku zote ndoto ni symbolic ya jambo. Unapoota juu ya kitu, maanake hiyo ni taarifa Mungu ameiachilia kwako. Ni sawa unaota leo na miaka, unaota ukiwa na taswira ya miaka yako 30, alafu unaota ukiwa na miaka 60 au 50, alafu unaota ukiwa na mwaka huu unaumwa uko kitandani. Maanake ni taarifa unapewa direct kwamba you have to deal with the spirit of diseases, kwa sababu usipo cancel hiyo information, kitakachokuja kudrive maisha yako ni ile taarifa. Kwa unapoota jambo baya, hakikisha hauliachi, unalimaliza. Na Mungu anapokupa taarifa juu ya jambo zuri, hakikisha unaomba ulinzi wa damu ya Yesu ndani ya hilo jambo na majira yaliyokusudiwa juu ya hilo jambo kutendeka, kuwa na ulinzi wa damu ya Yesu. Amen.
Amen. Amen. Kwa nafikiri itakuwa imekava vitu viwili. Je, katika yule ambaye anaota vitu vya zamani, nafikiri watu wengi wameguswa zaidi kwamba bado yuko shule kwa mfano, ama mambo ya zamani.
Sasa anayeota okay, katika huyu anayeota vitu vya zamani, maana yake kuna madai ya kiroho juu ya hivyo vitu vya zamani. Kwa hiyo unajua, let us say unaota jambo labda ambalo la wewe ukiwa na miaka 5 au 10, maana yake kuna step hapo zinawindwa, maana yake you have to cast out hiyo kitu. Au kuna watu ambao wanaota anaachwa na ndege, maana yake huyu mtu asipo cast out spirit ya delay, ya kuchelewa kwenye career yake, anajikuta ana struggle sana kwenye maisha yake. Kwa chochote cha nyuma ambacho unakiota ni unapewa taarifa, you have to deal with that, maana hicho ndio kinachokuwa kinakwamisha kwayo hatua zako. Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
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 Asante sana kwa majibu mazuri kabisa hayo.
Amen.
Muuliza swali najua amejibanza kazini, basi nafikiri umepata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupata jibu lako, na kwa ambaye ni msikilizaji, basi kumbuka kwamba ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ya title hii, niseme somo la kuondoa uharibifu majira mapya uliofanyika kupitia ndoto, na tumepata nafasi kwa majuma mawili mfululizo kufundishwa kwa weledi wa hali ya juu na Pastor John Sembatwa akitoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa sababu ya muda, basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Kwa niaba ya dawati nikimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Sembatwa kwa kuweza kuitikia roho ya Mungu na kuweza kumtii kuamka alfajiri na mapema katika majuma yote mawili haya na kuweza kuwa pamoja nasi katika somo hili. Na imani kabisa wengi tumepata nafasi ya kujifunza katika hili, na wale ambao wameweza kuuliza maswali kwa siku ya leo, mke wangu Nissan kutoka pale Florida, asante kwa swali lako zuri. Dada yangu dada Conso kutoka pale Nebraska vile vile kwa swali lako zuri, nakushukuru sana katika hilo. Na kabla hatujatawanyika, kama iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa neno la kufungia kipindi kwa siku ya leo na vile vile kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Absalom Nasua.
Amen. Basi na mimi nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor John Sembatwa kwa jinsi ambavyo ameweza kutuhudumia kwa wiki mbili, somo ambalo limekuwa baraka kwa wengi. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen baba wangu.
Jambo la pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska ambaye kwa siku ya leo yuko kwenye msiba, lakini kwa ajili ya Jerry, kwa ajili ya Hilda na kwa ajili ya Jim, kwa ajili ya kazi kubwa mlioifanya ambayo imejaa utukufu mwingi. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen. Basi napokwenda kutoa baraka za mwisho, labda nitoe tangazo fupi ya kwamba kesho tutakuwa na Mwalimu Valence Vincent kutoka huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani, na atakuwa katika madhabahu yetu ya Prayer Line kuanzia saa 1 kamili kwa saa za Texas. Tangazo litatoka baadaye, lakini karibisha watu kwa sababu kama tunavyojua mwalimu huwa na neno la kutubariki na la kutujenga. Kwa hiyo kesho tutakuwa naye kuanzia saa 1 kamili hapa kwenye madhabahu yetu ya Umoja Prayer Line. Karibisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana kwa nasaha zako pamoja na tangazo na baraka ya jioni, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua. Basi na kwa maneno haya basi, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, kama ambavyo tumeshatangaziwa, dada Prisca Mungai-Mshana ambaye kwa hivi sasa yuko kule Kilimanjaro, Tanzania, baada ya kumaliza shughuli nzito ya kifamilia ya kumweka katika nyumba yake ya milele mama yake mkwe, Mama Mshana, may she rest in peace. Tunaye brother Jamie Msemo kutoka pale Kentucky, na dada Hilda Byabato-Curry kutoka pale Dallas, Texas. Naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena baada ya wiki moja kuanzia hivi sasa. Wiki ijayo kama unavyofahamu ni Thanksgiving, na ndio siku pekee ya mwaka katika kalenda nzima ya mwaka ambapo kipindi chako cha Bible Study kinakuwa hakipo hewani katika wiki hiyo. Kwa hiyo Alhamisi ijayo tutawapa nafasi ya ziada ya kifamilia, lakini tukutane tena wiki inayofuata baada ya one week from now katika kipindi kingine chako cha Bible Study. However, prayer line itakuwa hewani kama ulivyosikia kesho asubuhi saa 1 asubuhi, tukiwa na mwalimu kutoka nyumbani Tanzania, mtumishi wa Mungu Valence Vincent katika madhabahu yale ya prayer line. Vipindi vingine vitafuata kama kawaida. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.